Nafasi hii ya kuweka udongo na baadaye kuweza kupisha viongozi mbalimbali na kuchukua nafasi ya kushiriki katika kumsitiri Alhaj Ali Hassan Mwinyi.
Naam, ni kweli kabisa. Mzee Mwinyi amekuwa kiigizo chema katika jamii ya Watanzania. Naam, Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umefika wakati wake, anapewa chepe hiyo. Naam, atia udongo kumwaga Mzee Mwinyi, makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango. Kishamaliza narejea katika nafasi yake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, karibu.
Na sasa anakwenda Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwaga Mzee Mwinyi kwa kuweka udongo katika kaburi yake.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar utafuatiwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.
Na mtazamaji, sasa hivi ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar anakwenda kuweka udongo kumwaga Mzee Mwinyi, ishara ya kwaheri mzee katika safari yako. Umri uliojaliwa umeutimiza. Hivi sasa ni makamu pia wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, zamu yake hiyo.
Moja kati ya jambo ambalo lilizungumza Mheshimiwa Hemed katika viwanja vya Amani, alisema kwamba inawezekana walio wengi hawakumshuhudia katika uongozi wake, lakini yote yameandikwa kwenye kitabu chake. Hivi sasa spika ndo ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya kuweka udongo kwenye kaburi lake, na moja kati ya jambo ambalo alilihimiza ni kwamba tujifunze kupitia kitabu chake ambacho amekiandika, kitabu kinachoitwa Maisha Yake na Safari Yake. Mzee Ruhusa ni spika huyo wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, na sasa hivi ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tulikuwa naye tukiwa katika viwanja vya Amani.
Ni kweli kabisa. Mussa Azzan Zungu amekwisha maliza kuweka udongo. Unajua, katika nasaha za viongozi walivyotoa kumsimulia Mzee Mwinyi, kwa kweli unaweza ukaandika kitabu kingine mbali na kile cha Mzee Mwinyi, lakini kutokana na simulizi za viongozi walivyokuwa wakizitoa unaweza kuandika kitabu. Mzee Mwinyi kusema kweli alijipambanua kwa mambo mengi kadha wa kadha, kwa namna viongozi walivyokuwa wakimsimulia inaakisi kweli Mzee Mwinyi alikuwa ni kipenzi. Alomaliza sasa hivi ni Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma. Na mtazamaji, kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja tukitokea kijiji cha Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja, ndiko mwili wa kipenzi cha Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi umesitiriwa huku kijijini kwake Mangapwani.
Historia, safari yake ya kwanza kutoka mkoa wa Pwani, basi alipofika hapa Unguja alifikia hapa, na hivi sasa ni rais mstaafu.